Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo imekuwa ni siku kubwa sana na ya furaha kubwa sana kwetu kwa sababu Janeth anaendelea vizuri, na ukweli kuna wakati ulifika nikawa ninakata tamaa, lakini kwa sasa nimerudisha matumaini ya nguvu tena mapya kabisa. Janeth tulifanya vipimo na baada ya kufanya vipimo aligundulika na shida ya TB ya mifupa eti? TB
Ya mifupa.
TB ya mifupa ambapo ndo amepewa dawa na leo ataanza dozi yake ya TB. Lakini pia nawashukuru sana Gramba, walishirikiana na sisi kwa karibu kabisa kuhakikisha wanamwekea drip za kumwongezea nguvu na kushirikiana na sisi kufanya vipimo ambavyo vilikuwa vinatakiwa kufanywa. Lakini zaidi nawashukuru nyie mnaonitizama kwa sababu vipimo vya Janeth vilikuwa ni hela nyingi sana, nisingeweza kufanya mimi mwenyewe. Lakini pia ninaishukuru hii mikono pamoja na bidhaa ambazo zimetengenezwa na mikono yangu kwa sababu leo Janeth amekuwa na nguvu kwenye mifupa, amekuwa anaweza kujigeuza mwenyewe, anaweza kushuka kitandani mwenyewe, kitu ambacho mwanzo nilikuwa naona kama anapata shida. Nisiongee sana, niongee na Janeth mwenyewe, ataongea anaendeleaje na kuna tofauti gani kwenye mwili wake. Janeth, unajua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda.
Mimi nakupenda zaidi.
Bora wewe, mimi nakupenda zaidi. Zaidi ya zaidi.
Kweli?
Kweli.
Janeth, leo umekuwa mzuri, umenizidi hata mimi aisee.
Asante. Leo tu. Siku nikipona na kuzidi.
Utanizidi zaidi?
Sana.
Wacha. Haya, tuambie unaendeleaje kwanza.
Kwa kweli mimi naendelea vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa sikai wala kunyanyuka mwenyewe. Yaani kwa ujumla tu mimi nilikuwa ni mtu wa kulala. Lakini nashukuru Mungu nimekuja kwenye matibabu. Mungu ameninyoshea mkono wake. Sasa hivi nanyanyuka mwenyewe kitandani, nakaa kwenye kiti peke yangu, natoka kwenye kiti, narudi kitandani peke yangu. Zamani ambavyo nilikuwa siwezi. Sasa hivi nina nguvu sana, ingawa sijapata nguvu za kutembea, kunyanyuka, naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitatembea. Kwa hapa nilipofikia, Mungu yupo. Na hata nyie mlionisaidia watazamaji, na Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kunisaidia tu. Kwa sababu Mungu, bila ya Mungu hamna kitu chochote kinachowezekana. Ukimtanguliza Mungu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote kile na unapona. Na mimi nimemtanguliza Mwenyezi Mungu na mpaka sasa najisikia kama vile nimepona.
Na bado hujaanza dawa, lakini tunaenda kuanza dozi, si ndio?
Yaani hapa ndio nipo naanza dozi. Dozi yenyewe nimeianza leo asubuhi. Ndio.
Na nikuulize, kabla haujafika hapa, nini ambacho ulikuwa uwezi na leo unaweza?
Hapa nilikuwa siwezi kukaa peke yangu wala kuamka peke yangu. Lakini usiku wa leo, yani kama vile kitu tu fulani kimeninyanyua, mguu mmoja ulikuwa huna nguvu, hata ukiutikisa hautikisiki. Lakini usiku nimeutikisa umetikisika. Asubuhi mama amekuja, nimemwambia ninyanyue kitandani. Kweli nikaamka kitandani peke yangu na nikakaa kwenye kiti peke yangu. Na mpaka sasa nashuka mwenyewe kwenye kiti, nakaa kitandani, natoka kitandani, nakaa kwenye kiti.
Hivi umekunywa chai makopo mangapi Janeth? Unakumbuka idadi ya makopo uliyokunywa kweli?
Zaidi hata ya 10.
Lakini nakupenda kitu kimoja.
Kwa sababu hiyo ndio imenipa nguvu.
Na nakupenda kitu kimoja Janeth.
Yeah.
Ulikuwa mara nyingi nasimama hapo na kuchungulia, naona unajivuta, unachukua chai, unamimina mwenyewe. Na wakati mwingine mafuta, chupa za mafuta umetumia hata zikifika 10. Ili mradi zinakusaidia, ili mradi chai inakusaidia na dawa ulizopewa, tumia vyote. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitaendelea kukununulia chai, nitaendelea kukununulia mafuta ya mlonge na avocado, nitaendelea kukununulia chakula kadri ya uwezo wangu.
Mpaka nihakikishe umetembea. Lakini pia unahitaji kufanya mazoezi kwenye huu mguu. Usione miguu imetikisika ambavyo ilikuwa itikisiki zamani ukadhani tayari umepona. Huu mguu unajua umejikunja.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa unaendelea kufanya mazoezi mwenyewe. Fanya mazoezi, kunja, kunjua, kunja, kunjua mpaka pale ambapo mguu wako utanyoka kabisa. Si ndio mama?
Sawa.
Nakupenda sana Janeth kwa sababu una bidii, sawa?
Hata mimi nakupenda.
Unasikia nguvu kwenye mifupa yako?
Kwa sababu bila wewe sidhani kama hata ningekuwepo mpaka sasa.
Ungekuwepo, kwani kwa nini usingekuwepo Janeth?
Kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa. Kwa jinsi nilivyokuwa nimefikia, nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Maana ilifikia hatua nikamwambia wazazi wangu kwamba inabidi unilindie watoto wangu. Mimi hapa nilipo, yani siponi, nimechoka. Lakini wazazi wangu walikuwa wananitia sana moyo, wananiambia hapana, hao watoto utawaacha na nani? Yaani acha kabisa. Na kweli nikifikiria watoto hawa, basi unavumilia tu.
Unapona Janeth na utawahudumia watoto wako. Tumekubaliana ukipona tunafanya nini?
Tunafanya kazi pamoja.
Tunafanya kazi pamoja, sawa eh?
Ndiyo.
Kwa bidii ili uweze kuwalea watoto wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Na utakuwa wewe sasa ndo mpiga injili ya chai na mafuta ya parachichi. Watu watumie ili waweze kufanya nini?
Aweze kutumia.
Waweze kupata nguvu kama wewe. Leo unanyanyua mkono, unafunga wheelchair, unasukuma wheelchair.
Sawa.
Nilikuwa nikikukalisha dakika 2, dada nakufa. Dada nakufa. Leo umekaa zaidi ya masaa mangapi?
Yaani hapa labda masaa 3 yame.
Asante sana jamani. Huyu ni Janeth, leo kidogo amenitoa machozi. Lakini namshukuru Mungu, yawezekana haya ni machozi ya furaha, lakini namshukuru Mungu leo Janeth anarudi nyumbani na tutaendelea kumhudumia kadri ya uwezo wetu atakapokuwa nyumbani mpaka tuhakikishe amesimama. Na ninaamini Janeth atasimama. Nawashukuru sana wahudumu na hospitali ya Gramba kwa kile ambacho mmekifanya kwa wagonjwa wetu. Mungu awabariki sana. Tulikuwa na Mage hapa ambaye alikuwa na shida kubwa ya tumbo na yeye pia aliweza kupunguziwa maji na akapewa dawa, lakini pia tunamkazania sana kutumia mafuta ya mlonge. Jamani, wewe unayenitizama, siko hapa kufanya biashara, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe, hata kama wewe ni mzima. Tumia mafuta ya mlonge hata mara 2 kwa siku. Hakikisha kama huwezi kunywa, weka hata kwenye uji, weka hata kwenye salad, weka hata kwenye chakula chako, yakakusaidia kupambana na sumu iliyoko kwenye mwili wako. Lakini pia ukiangalia ile chai yetu ya Nifo Miracle Chai ambayo Janeth amekunywa haya makopo mengi ya kutosha, leo yamempa nguvu, anasikia nguvu kwenye miguu, miguu inacheza. Kwa hiyo tusipuuzie bidhaa za nyumbani, tusipuuzie mitishamba, inafanya kazi sana, na ninaamini kwa sababu pia ninaona Mage kule aliko sasa hivi anatembea, analima, anamwagilizia mchicha, anapika chakula yeye mwenyewe, kitu ambacho alikuwa hawezi. Naamini na Janeth hivi karibuni atakuwa anajishusha kitandani, anawasha jiko na anajipikia chochote yeye mwenyewe kama mamake akiwa hayupo karibu. Basi naomba kwa leo sina la zaidi, ila ninaomba sana tuongeze maombi mengi kwa Sada, kwa sababu Sada hali yake sio nzuri na kwa sasa bado yuko kwenye hospitali ya Rufaa Bugando. Janeth alienda wakaona hamna haja ya kumlaza baada ya kuona kwamba yeye kidogo ana nguvu, anaweza kujigusa, anaweza kuendelea na dawa akiwa nyumbani. Lakini Sada bado yuko kule na matibabu yake kwa kweli tumuombee. Mimi nasema tu tumuombee. Lakini pia unayenitizama, kuna mtoto ambaye tumepata taarifa zake yuko kule Kagera, na mtoto huyu pia ana saratani. Na ukimwangalia mtoto kama unavyomuona hapo, ni mtoto ambaye tayari amevimba sana tumbo lake, na ni mtoto alikuwa mzuri, baba yake hana uwezo tena, amekaa naye ndani akiwa anasubiri mtoto afe. Kwa hiyo watu wakamkazania, wakampa namba zetu za simu, wakamwambia wasiliana na huyu dada anaweza akakusaidia. Kwa hiyo tumepata meseji yake leo asubuhi na nimeweza kumtumia hela ya nauli ili aweze kuja angalau tu afike hospitali ya Rufaa Bugando ambapo aliandikiwa kwenda kufanyiwa matibabu, lakini baba kutokana na kipato akakosa hela akamweka ndani. Ni mtoto wa miaka 5 kama unavyomwona kwenye picha hapo, amevimba sana tumbo. Naomba Mwenyezi Mungu, kama kweli Mungu unasikia kilio chetu sisi, huyu mtoto saratani yake isije ikawa imevuka tena kiwango ikawa mbaya kama ambavyo saratani za watoto wengine wanaokuja kwetu wanakuwa wameshazidiwa. Lakini pia ninaomba wewe unayenitizama, Hali tunayokutana nao na wagonjwa ni hali ngumu sana. Hatuwezi kufanya sisi wenyewe bila michango yenu. Ninafurahi sana jinsi ambavyo mnasaidiana na sisi, jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa moyo na hamjawahi kutuacha. Lakini nasema kupitia bidhaa zangu, mimi nafanya hii kazi muda mwingi sipati muda wa kupumzika, muda mwingi niko na wagonjwa, lakini baraka ninazipata kupitia bidhaa zangu. Bidhaa zangu ninauza na ninaweza kuilea familia yangu na fungu langu la 10 linaenda kwa hawa watu. Kwa hiyo ninaomba sana muelewe kwamba bidhaa zinauzika na ninapata faida. Sipati stress kabisa kwenye biashara yangu na ndio maana ninapata nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Sina la ziada. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa pamoja nasi. Nitakwenda kuongea kidogo na daktari pamoja na shuhuda ambaye tulitoka naye kumchukua Janeth, ambaye leo amefika hapa hajaamini kile ambacho amekiona kupitia Janeth. Janeth, umepona.
Asante.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Kwa jina naitwa Rajabu Mnishi. Kweli nafanya kazi na kwa kusaidiana na dada Flora na kazi zake huwa ndo kama hivi, lakini leo nimeshangaa sana. Nafika hospitali hapa namkuta Janeth, namna tulivyomchukua kwao na leo nilivyomuona, kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu sana, na tunawashukuru wa Tanzania kwa nguvu zenu, kwa michango yenu. Janeth leo anasimama, anakaa, anajigeuza mwenyewe, anatoka kitandani, anakaa kwenye kiti. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu sana. Kwa siku hiyo kumuona, nilikuwa siamini kuwa Janeth anaweza akafanya yote haya. Pia vile vile chai ya Miracle Chai pia imechangia kumsaidia sana Janeth na mafuta ya mlonge. Ndugu wa Tanzania, tupende kutumia chai ya Miracle Chai, maana inasaidia magonjwa mengi, inatusaidia sana. Hata sisi wenyewe hatuumwi, lakini tunatumia. Ukienda kupima, daktari anahisi labda kutokana na mwili ulionao, lazima akute labda kama una sukari basi utakuwa hata na UTI au la nini. Daktari anashangaa pressure iko vizuri, sukari iko vizuri, anakushangaa. Mwili huu mara nyingi wanashangaa kwa nini inakuwa na maradhi. Kwa sababu hatupendi kutumia vya asili yetu, tunapenda kutumia sana chemical. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana, nimemwona Janeth yuko vizuri kabisa. Watanzania ongezeni maombi, na nipende sana kumshukuru dada yangu Flora kwa sababu anachoka, anajitoa, lakini sasa ndio kazi ambayo Mungu amemjalia, lakini anapambana kwe. Tuendelee kumuombea na kumuongezea nguvu pale anapohitaji. Nashukuru sana Watanzania.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hermes Sarapioni. Ni kijana ambaye niko Mwanza, niko karibu na dada Flora au Dr. Flora Lauwo. Ni dereva wa pikipiki, naendesha bodaboda, namfuatilia dada Flora akiniagiza huku kwenda hospitalini kuwaona wagonjwa wake naenda, akiniita huku Lama njoo niwaishie dawa fulani au majani ya chai kupeleka hospitalini kwa mgonjwa naenda. Kwa kweli ndugu wa Tanzania, nilimuona dada Sada kwa kile kidonda alichonacho kwenye titi. Sikuweza kumwangalia mara mbili, bali nilibaki kwenye mshangao nikimshangaa Dr. Flora jinsi anavyomsafisha, anavyomuosha kile kidonda na kumtakasa yule dada akakaa vizuri na akaanza kula naye chakula. Nilimshangaa Dr. Flora kumwangalia mara mbili mbili. Ndugu wa Tanzania mnaoangalia Mnaoangalia na waombeni sana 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 muige wenye nendo za dada Flora, muweze kuwasaidia wale walioko mbali ambao hawawezi kufika hapa wakaweza kukua na Flora karibu. Watanzania na waombeni mziige nyenendo hizi, mtapomuona mgonjwa tu sehemu yoyote mahali popote, muweze kumsaidia hata kabla hajafika kwa dada Flora au dada Flora hajapata taarifa zake, muweze kumsaidia jinsi gani muweze kumuendo na kumlinda. Tusipende kuwanyanyapaa wagonjwa, tuwe na moyo wa huruma kama dada Flora.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice
Baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Ni mimi, sina baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti, na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Ninapenda sasa kumalizia ngwe yetu. Tumeweza kumrudisha Janeth, amerudi nyumbani. Hata majirani walivyomuona kiukweli wameshangaa, wamejazana kuja kumwangalia. Lakini yote kwa yote nasema ni nyie ambao mmenisaidia mimi nikaweza kumsaidia Janeth. Na Janeth leo amerudi nyumbani, ana furaha, yani watoto wake walivyomuona wamemkumbatia, wamefurahi na mama yao. Lakini hapa niko na mama yake mzazi. Ana lipi la kuambia baada ya sisi kumsaidia Janeth tukiwa tunashirikiana na wewe ambaye unatufuatilia? Karibu Mama Janeth, tuambie unajisikiaje na Janeth unamuonaje kwa sasa?
Mimi kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, natanguliza Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa kumweka Janeth mpaka hali alionayo ya kurudi nyumbani. Kwanza mimi mategemeo yangu kwa kweli nilikuwa naenda kukata tamaa, lakini nilivyomuona dada Flora hapa, msaada aliyoutoa wa kwanza kuja kumchukua Janeth na kumpeleka hospitali kupata matibabu. Cha pili, nashukuru Watanzania wenzangu kutoa sapota kwa dada Flora. Kwa kweli nawaombea amani na upendo, muendelee na mioyo ya hivyo hivyo, Mungu awaguse hivyo hivyo, sio kwa Janeth tu bali na wengine walioko wanaopata matatizo kama ya Janeth, nikiwa mimi mama wa mzazi. Vile vile ninashukuru na vyakula vya dada Flora vile alivyokuwa anampa, vinampa nguvu mpaka dakika hii. Kwa kweli nashukuru vimempa nguvu, ameweza kunyanyuka, kujitambua na kusimama mpaka kuingia ndani ya gari kutoka hospitali pale tulivyoruhusiwa mpaka kuja hapa nyumbani tulipo. Nawashukuru sana, muendelee kuwa na moyo wa hivyo. Hata pamoja hajapona kivile sana, lakini maendeleo ya dawa anaendelea matibabu kwa huyu dada, namshauri aendelee na dawa, hata mimi mwenyewe namshauri aendelee na dawa. Kwa kweli nashukuru.
Hongera sana Mama Janeth. Janeth amerudi nyumbani. Sasa hivi hata vyakula ambavyo nimemnunulia ni vya muda mfupi, bado anahitaji huduma. Ni changamoto gani nyingine ulionayo mbali na chakula?
Changamoto nyingine nilionayo, mimi naomba tu waendelee kunisaidia. Yaani wasife moyo, waendelee tu kunisaidia kama walivyonisaidia kaonekana Janeth mpaka kurudi hapa nyumbani. Aendelee kumsaidia na dada Flora kumpa company upande wa pesa, watakavyompa company dada Flora upande wa pesa, na mimi dada huyu atajaribu tena kuniwasilisha upande wa mgonjwa wake, kumsaidia matumizi ya chakula. Mimi kama mimi mama wa Janeth sina uwezo wa kipesa. Hapa nilipo sasa namtegemea dada Janeth na nyewe Watanzania wenzangu. Muendelee tu kutoa kwa moyo mmoja, sio kwangu tu na kwa wote. Mungu atusaidie.
Mama Janeth, naona maji mmekatiwa. Unadaiwa shilingi ngapi?
Nadaiwa 88,000 ndizo ninazodaiwa na miezi kama 5 hivi wananidai.
Na maji yalikatwa lini? Miezi 5. Jamani, ninaomba, yani natamani ajitokeze mtu mmoja tu ailipe bili ya Mama Janeth ili Janeth aweze kupata maji, kwa sababu ana uwezo wa kujiburuza sasa hivi kutoka ndani. Angalau akitoka hapa nje kama akichota maji anaweza kujihudumia mwenyewe, wakati mamake anaendelea kukimbizana na kitu kingine. Sina cha kuambia zaidi ya kwamba naweza nikasema nina furaha sana kwa upande wa Janeth, japokuwa bado nina huzuni kwa upande wa Sada kwa sababu Sada bado anaumwa, lakini pia kwa mtoto ambaye yuko kule Kagera na wagonjwa wengine wote, mimi naomba niseme nimefurahi sana na Janeth awaage.
Nawashukuru sana watazamaji mnaoniangalia kwa sasa. Niko nyumbani, nimefika salama, nimetoka hospitalini. Ila nashukuru sana, nimefurahi kutoka hospitalini peke yangu kwa sababu nimetoka kitandani peke yangu, nimekaa kwenye kiti, nimeingia kwenye gari, yani kutoka hospitalini wamenishika huku na huku, nimetembea peke yangu, nikaingia kwenye gari, nimeshuka kwenye gari peke yangu, nikakaa kwenye kiti. Wananchi wa hapa mtaani kwetu, yani wameshangaa sana sana tu, yani wengi wamejitokeza kunishangaa. Walikuwa wategemei kama mimi nitaweza kutembea, kunyanyuka kwenye kiti, kwenye gari, nikae kwenye kiti peke yangu. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Yaani nitakunywa chai, mafuta na dawa za hospitalini, na nitaendelea kunywa dawa mpaka nitakapopona nitembee peke yangu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.